Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Endelea na kuelezea baadhi fadhaili Rasul sallallahu alaihi wasallam, baadhi manaqib Rasul sallallahu alaihi wasallam, fadhila zake Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyosema, kuzungumzia his virtues, fadhila zake na utukufu wake. Wa innaka la ala khuluqin adhim, kama qala Sheikh Kishk wa Misri rahimahullah, anasema yawm athani ashara min Rabii al-awwal kana mauliduhu wa yawm athani ashar min Rabii al-awwal kana wafatuhu. Tarehe 12 Rabii al-awwal alipozaliwa, tarehe 12 Rabii al-awwal alipofariki. Wamadha baina al-yawm الثاني عشر من ربيع الأول والثاني عشر من ربيع الأول بينهما، nini kilichotokezea baina hiyo 12 min Rabiul Awwal na 12 min Rabiul Awwal, kati na kati? Kana baina al-yawmaini hayat haya, naam, baina siku mbili hizi ndio maisha. Hayatu min hayatu al-kauni kullu, hayatu al-umma kullaha, hayatu al-thaqalain al-jinn wal-ins. Hidaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtu huyu Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tarehe hii ya thani ashar min Rabiul Awwal kana khairu yawm wilada, wiladatu khairi nnas, khairu khalqillah fi lkaun, min khairi ummin Halima, min khairi ummin Amina binti Wahab, Amina binti Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhr ibn Kinanata ibn Khuzaimah ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan, وينتهي نسبه إلى إسماعيل بن إبراهيم. نسب yake inaishia kwa Ismail ibn Ibrahim alayhi assalam. Hapo tunaona nakutana huko mbele Maulid Nabii sallallahu alayhi wasallam, wa huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf. Alafu tuendelea. Kwa hivyo nakutana katika mababu baina ya mama na mtoto, na kwa upande wa baba pia Abdullah ibn Abdul Muttalib babake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema katika hadithi, inna Allah astafa min bani Ismail Kinana, hakika Mwenyezi Mungu amemchagua katika bani Ismail Kinana. Wastafa min Kinana Quraishan, na amemchagua katika Kinana Quraish. Wastafa min Quraish ibn Hashim, amechagua ibn Hashim katika Quraish. Wastafani min bani Hashim, na kunichagua mimi katika bani Hashim. Fa ana khiyarun min khiyar, kwa hivyo mimi ni mbora katika wabora. Au kama hadithi nyingine, wa ana sayyidu walad Adam wala fakhr, naam, mimi bwana wa sayyid wa watoto wa Adam, wala si kujifakharisha. Wa awwalu ma tanshaqu al-ard wa awwalu shafi'un wa awwalu mushaffa, naam, wa mwanzo atakayompasukia ardhi na mwanzo mwenye kusamehewa na mwenye kusamehe, atakayekuwa ndo sababu ya kusamehe watu. Naam, anaposema kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sharaf kubwa sana kwa Bibi Amina binti Wahab min Bani Najjar. Yawma nalat biwadhihi ibnatu Wahb min fakharin ma lam tanalhu nisau, siku aliyopata fahari kubwa Bibi Amina binti Wahab, fahari hawajapata wanawake kabisa.
Yauma nalat biwadhihi, kwa kumzaa mtoto huyu Muhammad, amepata huyu binti Wahab huyu fahari wasiopata wanawake. Waatat qaumaha biafdal mimma hamalatu qablu Maryam al-Adhra, amekuja kwa kaumu yake akiwaletea mtoto yule aliyebeba na kumzaa bora kuliko hata yule aliyemzaa Bibi Maryam binti Imran, Maryam al-Adhra, kwa kumzaa Nabii Isa alayhi salam. Naam, hii ndio sharafu kubwa alipata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama alivyosema Kishki na wengineo wanasema, anapiga mfano mathali wa mathaluka ya Rasulullah, mfano wangu na mfano wako ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kamathali arabiyun dhalla fi sahra, mfano wa bedwi amepotea katika jangwa. Falamma raa alqamara, alipoona mwezi tena akajua yuko njia gani, aelekee upande gani. Shukrani zake kwa kuja mwangaza wa mwezi na kujua direction na kujua njia ya kupita, shukrani zake juu ya mwezi, anasema madha aqulu laka, nikwambie nini wewe mwezi? Nikwambie rafaaka Allah, Mwenyezi Mungu akuinue juu akupaishe. Waqad rafaak. Nikwambie nini? Jammalaka Allah, akufanye uwe mzuri. Waqad jammalaka, wewe mwezi amekufanya mzuri. Aqulu laka nawwaraka Allah, akupe nuru. Waqad nawwarak, na ilhali amekupa nuru. Basi wanasema mimi na wewe ya Rasulullah, mfano wake, mfano wa mwezi ulipotoka ukaonesha njia watu, sifa zote hivyo. Aqulu laka rafa'aka Allah ya Rasulullah waqad rafa'ak wa rafa'na laka dhikrak, na tumelinyanyua tukakunyanyulia utajo wako. Aqulu laka jammalaka Allah, na ilhali amekujamil, amekufanya mzuri kabisa. Aqulu laka nawwaraka Allah, nikwambie Mwenyezi Mungu akupe nuru, na Mwenyezi Mungu waqad nawwarak. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, aya inasema hivyo. Qad ja'akum min Allahi, hakika imekujieni kutoka kwa Allah nur, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ufasiri wanavyosema, wa kitabu mubin wa huwa al-Quran karim, au inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi wa sirajan munira. Wewe ni siraj munir, wewe ni taa unatoa nuru ukaonesha watu njia ya kupita mpaka kafika katika hidaya ya njia hiyo siratu mustaqim. Naam, aqulu laka rafa'aka Allah wa qad rafa'ak wa rafa'na laka dhikrak. Mola subhanahu wa ta'ala amemtukuza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, zakahu fi aqlihi, amemtakasa katika akili yake. Faqala ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, hakika Mwenyezi Mungu aliposema ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, yani hakupotea huyu mwenzenu wala hajapindukia mipaka. Ma dhalla sahibukum wama ghawa. Naam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusifiwa kwake, amesema Allah katika macho yake, zakahu fi basarihi, amemtakasa katika macho yake, akasema ma zagha albasaru wa ma tagha, kwamba jicho lake au macho yake hayakupotea kabisa, hajavuka mipaka, hajateleza. Ma zagha albasar wa ma tagha, wala hajavuka mipaka. Naam, ma zagha albasar.
kabisa, hajahangaika kabisa, bali ikiwa jicho lake halijapotea wala hajavuka mipaka alipopaishwa katika safari ya Miraj, ma zagha albasar wa ma tagha, na basari yake ametakaswa kwa kusema laqad raa min ayati rabbih alkubra, kwa hakika ameona katika ayati zake Mwenyezi Mungu iliyokuwa kubwa kabisa, au katika ayati zilizokuwa kubwa kwa pamoja. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu amemtakasa kifua chake. Zakahu fi fuadihi faqala ma kadhaba alfuadu ma raa. Naam, moyo wake haukusema uongo kwa yale moyo ulioyaona. Naam, zakahu fi sadrihi, akamtakasa kifua chake akasema alam nashrah laka sadrak, je, hatukuja kupanulia kifua chako na kukitakasa na kuondoa uzito wote. Falidhalika zakahu fi dhahrihi, ametakasa mgongo wake kwa kusema wawadhana anka wizrak, tukakutua tukakuondoshea mzigo mkubwa ulikuwa umeubeba mgongoni. Naam, akamtakasa mwalimu wake. Zakahu fi muallimihi faqala allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha ni yule mwenye nguvu nyingi, mwingi wa nguvu. Naam, na akamtakasa ulimi wake pia kwa kusema wama yantiqu anil hawa, wala hatamki maneno ambayo kwa matamanio yake tu akasema abadan, in huwa ila wahyun yuha. Naam, hakika ni wahi unaoteremshwa kwa Mola wake. Zakahu fi sidqihi, amemtakasa katika ukweli wake. Ndio pale aliposema nini, wama yantiqu anil hawa, anayosema yote kwa maamrisho kutoka Mwenyezi Mungu na yote ni ya ukweli. Akamtakasa katika upole wake akasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, akasema bilmu'minina raufur rahim, hakika kwa waumini alikuwa mpole sana na mwingi wa huruma, akiwaonea huruma sana. Na lakini baada yote haya amemtakasa kwa kila kitu kwa kusema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika uko katika khuluqi ya hali ya juu kabisa. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndizo sifa zake alizotakaswa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Hizi ni baadhi ya tutone tu ya sifa nyingi sana zilizokuja katika Qur'ani. Naam. Na ukatizama katika Qur'ani namna gani walivyotajwa mitume, utaona ametajwa kwa moja kwa moja ya Yahya, mfano ya Yahya khudhi alkitaba biquwa, Nabii Ibrahim, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Ukitazama Isa alayhi salam, ya Isa ibn Maryam anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Ukitazama ya Musa, ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami. Lakini Muhammad hakuna ya Muhammad. Ukiona Muhammad jina lake peke yake mara nne imetumika katika Qur'ani na yote inaungana na Rasulullah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammad inaambatanishwa na Rasul. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Kwa hivyo ukiona Muhammad imekuja kuwa ni rasul au anaitwa kwa jina la pekee ya ayuha, kuongeza heshima zaidi na ubora kufadhilishwa, ya ayuha nabii. Kwa hivyo hii ayuha inaongezeka baada. Kwa nini kitajwa nabii basi takuja ya ayuha nabii. Hivi ndivyo Alipotukuzwa na Mola wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Naam,